Kupoa kwenye upande wa kamera ndo tunakuwa tunahusika katika issue nzima ya upande wa kuact kama ni walevi.
Amna kazi tu ango, unajua. Unajua ukiwa mtu wa gambe lazima unakuwa kuna lafu upo nazo, unaelewa? Huwezi ukafanya comedy eti unakula gambe kweli. Lazima uwe unapanga vitu vyako vya kuvifanya na ndio maana vinakuwa vitu vizuri. Kwa hiyo ni comedy tu kaka, kichwa cheupe kabisa hichi.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hata kwenye issue nzima ya weekend kujiacha kama ndugu yangu ambavyo anajiachaga, yaani ujiache hata shoti 1 2 3.
Mbona ndugu yangu unanibamiza tena kaka?
Alinipigia simu wiki hii hapa akaniambia kusema Masoko jiache.
Najiacha vipi?
Kwa hata ujiache hata shoti 1 2 3.
Najiacha lakini nikiwa mtani kwangu. Unajua mimi mashabiki washanichukua kama ni mtu ambaye nakunywa sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ile time mwanangu nataka niende nikapoe Kinyamwezi, unajua Unyamwezi muhimu sometime kuwaka nini.
Muhimu.
Lakini unakutana na watu ambao wakikuona wewe wanakuwa halafu mara mbili, yani unakuwa ume expire. Umeelewa? Kwa hiyo kuna namna mwanangu wanakuwa wamekuchangamkia, wanakuja na gambe, wanaziweka mezani nini. Kwa hiyo ile vibe sasa unakuwa upo kwenye mpango wa vibe ile. Ushaelewa? Kwa hiyo ili sasa uwafurahishe tena, inatakiwa unywe kaka. Kwa hiyo kuna namna unajikuta umezima bila mipango. Yeah.
Kumbe kesi za kuzima waga zinatokeaga katika maisha yako ya kawaida, kawaida in short.
Yeah. No, yani nimeshajua ni nini nifanye ili niweze ku maintain vibe langu. Kwa hiyo mimi nikitaka vibe mwanangu naenda na kazangu VIP na wanangu kadhaa tunapiga, yani vile tulivyopanga, lakini siwezi nikaenda mwanangu nikasema nikae sehemu ya watu, ni lazima wataona oa yule mwana mwanangu tukaishi naye yule anakunywa sana yule, tena vibe liko pale, vibe liko meza ile. Sasa wananizidishia vibe na kwa sio kweli.
Na hakuna watu ambao ni mashabiki zako waliosema kwamba wamekuja kwamba wanaona yo huyu mshikaji anahusika kwenye issue nzima ya ulabu, wao wakataka wao wewe ndo wanunulie baadaye wao kukununulia wewe.
Hayo ipo, hatukosi kaka. Unajua levi kuna namna mimi nikiwa sina naamini katika mwanangu huyu vitu vyake huyu. Kwa hiyo leo anibebe, ushaelewa?
Yeah.
Yeah, na kuna moment ambazo sometimes tunapitia tukiwa mtaani, unajua.
Ndio.
Kuna ile mimi nimekaa zangu, mimi nimepoa anko muda huo mwanangu, mimi nawaza vitu vingine. Lakini shabiki anakuja, unajua kuna wale mashabiki wanakuwa walevi sana wale.
Ndio.
Yaani mimi nacheza lakini wao wako uhalisia.
Ndio, ndio.
Muda huo wananikuta nimepoa labda mtaani, anakuja labda kashika konyagi mwanangu, anakuwa na vibe lile kalewa kweli, ananimwagia. Nini mimi nimepoa, nimegonga hizo kodi kaka, naona hizi sifui mwezi mzima hizi zije zikachuja hizi.
Vipi?
Lakini yeye mdau anakuja na vibe lake mwanangu, maanza kukumwagia, utasikia tulia, mimi unaniuzi vitu vyako hivyo. Mjomba sio saa hizi babu, kuna muda tupo serious ndugu yangu. Yaani kuna time mwanangu unaona ushabiki azime nini, kuna namna analetea uhalisia ambao si utaki.
Alafu ukimtia mtu mkono unapewa kesi, lawama hizo.
Kesi kaka, mdau anakushangilia kaka, atashangaa vipi mbona anko tena kama sasa hivi kama kutugeuka. Kwa hiyo kuna namna unacheka tu, lakini ukitoka pale unaona da, hizo kazi.
Ni maboko.
Ah, ni maboko anko, ni maboko.
Hakuna mshikaji ambaye ashakuja kama hivyo ukahusika kwenye issue nzima ya kumbutua hata kidogo, kumchangamsha kwamba wewe mbona tuliza mazoea bwana kidogo.
Hiyo ilikuwa wapi? Ilikuwa wapi? Makambako na ilikuwa tuna show. Sasa ile show bwana, nimepanda pale na kiwasha na kiwasha, mdoo amelewa, tumeingia saa ngapi? Saa 9. Wote wamelewa. Akaja shabiki pale juu, unajua mimi nakiwasha, si unajua zile. Sasa sijui alikuwa unajua mabodyguard sometimes wanakuwa wamelipwa pale kwamba kupiga naye picha pale mbele, toa hata mkono, wanakuwa wametoa hela.
Yes.
Kwa yule jamaa akaja na vibe lote, anapiga picha hivi akaanza kunibusu kaka. Alafu nikiangalia wa kiume kaka, oh, ni nani? Mimi nakuja kushtuka, ushaelewa? Nakuja kushtuka unani ananibusu? Kuja kuangalia ni meni yani.
Wewe vipi?
Oh, hii imekaaje? Ikatakiwa nimpushi pale, afu ndio yule bodyguard akajifanya mwanangu yupo serious, mwanangu anakuja pale kumtoa. Ile ilinikata sana mwanangu. Kwa hiyo issue za kudili na walevi kaka ni ulevi. Yeah.
Kumbe ilikuwa so poa.
Ah.
Ndio watu waangalie.
Yaani mood ilinitoka kabisa, sijui ngoja tunyamaze bwana.
Uje tuache.
Ngoja tuache.
Tuache kabisa.
Yeah.
Ukija kwenye issue nzima ya uhalisia ambao umeingia nao katika game lako la comedian, mimi inanisababisha niweze nikamkumbuka mtu kama Masele kipindi hicho back in the days kwenye upande wa comedian, naye alikuwa anahusika kwenye upande wa kuwa tungile kinoma.
Yeah. Yeah.
Yeah, kabla hujaingia katika game na kuweza kupata fame ambayo muda huu upo nayo, yeah, je, ni kwamba kuna tu element ambayo uliweza kumkaa ukajisoma kuweza kusema mbona jamaa kama naweza nikafix kwenye upande fulani, na hata yeye baada ya kuweza kuzima kuondoka katika upande wa comedian, wewe kama wewe kuna vitu ambavyo uliweza kuchukua au alisimama kama role model wako kabla, au kuna namna ambayo aliweza kukuinspire Masele au
Yeah. Yeah, mimi niseme tu kweli bro. Unajua mimi nilikuwa naimba. Mimi nilikuwa msanii, niko serious sana na maisha ya muziki.
hip hop Au unaimba kabisa kawaida?
Kote kote kaka, kwenye kujitafuta, ukiona umepiga hip hop haijaenda, wanasema nitafutia mchumba, inawezekana wakaichukua.
Una force nyingine.
Lakini zote zikawa zinafeli, ushaelewa. Kwa hiyo nilivyokuja kwenye comedy mimi nilianza vi voice, kuna voice fulani zile za WhatsApp zile. Kama naongea na mchumba zikawa zinaenda sana zile voice.
Ndio.
Sasa nikawa na switch naongea kilevi, yani naongea kama labda nasema Mama Angela sijui na nini, unajua zile yani kilevi kwenye voice. Watu wakawa wanazichukua sana zinaondoka. Mbona muziki nimefanya sana afu nimeshatiatia sana TikTok, Insta, havijawahi kuondoka. Nikaona kumbe ili hapa deal. Sasa komenti sasa za mashabiki kwamba huyu Baba Angela ni nani, natamani kumuona, huyu Baba Angela ndo nani ndo nikapata wenge, msinitanie, najitokeza. Muda huo zinaonekana voice tu, mimi yani sijulikani ni nani, hata nikipita hapa hujui kama ndo huyu mchizi mwenye zile voice.
Kabisa, yeah.
Muda huo zina trend yanko voice. Nikajitokeza bwana. Kujitokeza nikasema sasa kwa kuwa zile voice nilikuwa napiga kilevi, ngoja nijifanye mlevi, yani niende niondoke hivyo hivyo. Ushaelewa? Kuja kuondoka watu, unajua lazima watu wakupinge, unajua. Kila mtu anapenda kile ambacho alikupokea nacho ndio uondoke nacho.
Ndio. Ndio.
Yeah, nikaanza kuigiza, bora upige voice zile bora, nika focus kaka, nikaona msinitanie akaunti zangu akiwasha hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo siwezi nikasema labda Masele ndo alifanya mimi nikawa vile, ushaelewa. Lakini tu nilikuwa nafanya kitu changu mwenyewe. Na ndio maana ukiangalia comedy yangu mimi na Masele tofauti. Ni my brother namheshimu na mimi ukiniambia nafanya kitu, mtu wa kwanza kumkumbuka alofanya hicho kitu ni Masele. Respect bado ipo kubwa. Lakini sasa mimi nafanya tofauti na yeye. Ni kwa nini? Kwa sababu mimi nafanya content kabisa zile za comedy kabisa, naongea ule vyangu upo kwenye kuongea. Lakini huwezi kukuta nasema nimelewa labda naanguka, sijui nimeanguka kwenye maji, kwenye mitaro. Unikute na vitu kama hivyo. Yaani mimi nikaja na quality fulani ile. Yeah, ndio maana mimi nakaa popote. Mimi ukisema hata nifanye comedy sijalewa, sifanya nini, mimi napiga kaka, nimechanganyikiwa vibaya comedian.
Kote kote unapiga miguu yote.
Kote kote kaka.
Okay, fine. Nilikuwa nahitaji kuweza kujua kuhusiana na issue nzima ya hizo voice kipindi hicho ambapo ulikuwa unaziachia, unafanya mziki.